Ombeni Nanyaro na makamu ni Abdulu Lutila. Kwa hiyo mwenyekiti kutoka shule ya sekondari Nanyaro, ndio mwenyekiti ni Ombeni Nanyaro, tunamkaribisha mbele. Ukae wewe sasa, ukae kule na wewe ukae kule. Wenye viti waingie katikati, kwa sababu mnaona hapa, mmoja kae hapa, mmoja kae hapa, mwingine. Ndio mnavyoendesha kikao. Haya. Wa pili kutoka nani? Kutoka Tunduma Sekondari ni Neema Lwila ndio mwenyekiti na makamu mwenyekiti ni Gerson Chaucha. Basi Neema Lwila na urudi huko wakakae pamoja na mwenyekiti wako. Basi nichukue nafasi hii ya kuwapongezeni kwa kupata wenyeviti wa bodi ambao sasa tutafanya kazi nao bega kwa bega. Na kikao cha kwanza, kazi ya kwanza tutachagua, tutaziunda kamati zetu moja kwa moja, tutaendelea na kazi. Kwa maana hiyo niwakaribishe sasa, mmoja wao atatufungia kikao hiki, lakini kutakuwa na mengineyo.
Asante ndugu afisa elimu wa mkoa, kaimu, ndugu mwenyekiti wa wazazi ambaye pia ni ndo mkurugenzi wa shule hizi zote mbili, ndugu mwenyekiti mwenza na wajumbe wote wa bodi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wale ambao wameona kwamba kwa kipindi cha miaka 4 niweze kushika kijiti hiki cha kuongoza bodi ya shule ya Tunduma Sekondari. Kifupi tu niwaombe ushirikiano wa kutosha. Mmenipa jukumu zito sana. Naliona jukumu zito kwa sababu mimi binafsi huwa napenda kusimamia vile vitu ambavyo vinafanya vizuri. Kwa hiyo yani naona kabisa nimepewa mzigo mzito kwa sababu ninatamani sana kuona shule hii tunaifikisha mahali fulani ambapo ni tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano sana sana. Kwa pamoja tunaamini tukishirikiana kama bodi ya shule tutaweza kufanya vizuri. Hakuna linaloshindikana. Basi tamkaribisha mwenyekiti mwenza naye aweze kutoa neno na pia atatufungia kikao. Lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa nafasi yake naomba aweze kutusalimia. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti.
CCM oye! Dadangu Lwila pamoja na ndugu yangu Ombeni, lakini pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, nafikiri ndo mlezi ndo mwenye shule mwenyewe, lakini pia afisa elimu wetu yuko hapa, pia mfadhili wa shule yetu, walimu na wajumbe wote. Kwanza, kama kuna kitu ambacho nimefurahi kikao cha leo kumpata mtu kama Ombeni na Lwila kwamba wewe mheshimiwa mwenyekiti wetu, hilo mimi limenifariji sana sana, na niwafungulie njia. Kama Chama cha Mapinduzi kimenituma kusimamia halmashauri, tafasiri yake sasa tuweke connection nzuri ya kuangalia zaidi nyumbani, na njia ya kuja kuangalia kuweka connection iliyo nzuri ni bodi ya shule, na ninyi mkiwepo mkituongoza mkaangalia kama sisi sehemu ya wadau kama halmashauri, imani yangu shule inaweza ikaenda vizuri. Lakini pia ni kuomba afisa elimu huko hapa, alikuja hapa mwenyekiti wa wazazi taifa, kama sijakosea, alikuwa katibu.
Katibu.
Wakati anakuja hapa alitokea Songwe, na kwa maelekezo yake mwenyewe Mkurugenzi alikuwepo Songwe na mwenyekiti wa halmashauri walitengua nadhiri ile. Yale ambayo aliomba kwamba yafanyike katika shule ya wazazi iliyopo wapi? Songwe, ndiyo ambayo aliomba yafanyike na hapa. Sisi hapa hatujafanya, hatujatengua nadhiri ile. Kama mwalimu utakuwa kutoboa maji, si ndivyo? Lakini nataka shule hizi ziweze kutoa huduma vizuri, na mimi ndo mwenyekiti wako wa mji aliyesema ni kiongozi wa kitaifa. Sasa sijajua afisa hii utakwepea wapi. Nichukue nafasi nyingine ya kuagiza tena.